Sifu Yesu Kristo. Kristo. Wapendwa katika Kristo, tunawashukuru sana kwa kushiriki kwenu misa takatifu siku ya Jumatano ya Majivu, siku ambayo tunaanza Kwaresma. Tunawashukuru sana kwa ushiriki wenu, lakini tunamshukuru sana Mhashamu Stefano Lameki Musomba, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, kwa utayari wake, kwa kufika kwake na kuja kutuongoza katika misa hii takatifu. Tunatambua ya kwamba tangu ateuliwe na kupewa daraja takatifu ya uaskofu ni mara yake ya kwanza kufika hapo. Kwa hiyo imekuwa kwetu ni baraka kubwa kuwa na baba askofu katika misa hii ya Jumatano ya Majivu. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka ambazo ametujalia katika siku hii ya leo. Baba, tunasema asante sana. Karibu tena. Tunafahamu huu mwaka na hakika hautaisha kabla hajafika tena hapa. Atafika tu, maaskofu wanakuja, watakuja labda kwa kipaimara, hatujui kadiri atakavyopangwa. Lakini tunasema asante sana kwa ujio wako Baba Askofu. Kabla dekania yetu ya Mbezi Luis haijagawanywa, ilikuwa inaitwa dekania ya Mtakatifu Agustino. Yeye alikuwa anatoka katika dekania hii ya Mbezi Luis ile ya zamani, sio ya sasa hivi. Na wakati huo alikuwa ni paroko wa Mavurunzi. Kwa hiyo aliteuliwa kuwa askofu akitokea parokia ya Mavurunzi, parokia jirani kabisa. Kwa ni baraka kubwa, yupo nyumbani, amefika nyumbani. Msirarueni mioyo yenu wala mmeambiwa msikunje nyuso eti kwa sababu muonekane mnafunga. Hapana. Kwa hiyo mtabasamu tu, hata kama umefunga tabasamu. Basi tumpigie makofi Baba Askofu, tukimshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwepo wake. Tunawashukuru ninyi nyote. Tunawashukuru hapa ninapoongea hapa niko live. Kuna watu wengi wananisikia huko. Kuna Jugo Media hapo, unaona eh? Kuna Radio Maria kwenye hiyo Facebook wao wananipata live hata mimi hapa nilipo. Sawa eh? Kwa tunawashukuru sana hawa watu wa media kwa kufika kwao. Tunasema asanteni sana kwa uwepo wenu na kutufanya leo tuonekane live sehemu mbalimbali za Tanzania. Nasema asanteni sana, Mungu awabariki. Nawashukuru wale pia ambao wameambatana na Baba Askofu katika siku ya leo. Tunasema asanteni sana, Mungu awabariki. Baba Askofu, ulikuwa ukihubiri, lakini sasa nikukaribishe uweze kutusalimu na kwa neno. Tunakushukuru sana, karibu sana.
Mheshimiwa sana Baba Paroko, kamati tendaji, watawa, waumini wote, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Basi tutafakari vizuri katika Kwaresima hii, kama Baba Paroko alivyosema, pamoja na kugawanywa kwa dekania ya Mtakatifu Agustino Mbezi Luis, mtoto akizaa, tuseme baba akizaa mtoto haina maana kwamba anamtupa yule mtoto, ni wa kwake tu, si ndio jamani? Kwa hiyo kama alivyosema, niko nyumbani, ninafurahi kuwaona na vile vile nawapongeza kwa kuja kwa wingi kwa tendo hili tulilofanya la kuanza kipindi hiki cha Kwaresima. Pamoja na hayo yote, tunayo malengo mengi na tunajua kwa ni kipindi cha vile vile kujinyima kwa ajili ya wahitaji, matendo ya huruma. Kila mmoja ameweka malengo, ni muhimu. Unajua bila malengo hatuendi, kwa sababu tukitaka kupiga hatua kiroho lazima tuwe na malengo, alafu baadaye tutathimini tumefaulu namna gani, na kama tumeferi basi tumjongee Mungu kwa kitubio. Pamoja na hayo, nawapongeza kwa maendeleo. Nimeona nyumba yenu imeisha, bado tukuhamia. Nilikuwa naongea na baba Paroko, anasema hakuna vitanda mle ndani, kwa bado yuko kwenye kajumba fulani huko. Sasa nikasema jamani, kwa nini sisi tuliokuja leo hii tunaanza Kwaresima, kwa nini tusimwezeshe baba Paroko aingie kwenye nyumba yake kwa kutoa kidogo? Na mimi mwenyewe nitatoa, sio kama ni nyie peke yenu. Kwa hiyo naomba tuweke visonjo vingi vingi ili tusije tukachelewa, lakini mimi niwe wa kwanza Kuonyesha mfano kwanza. Naomba kisonjo cha hapa mbele ambacho mimi mwenyewe nitatoa kwanza, alafu baadaye wote tumuunge mkono huyu baba paroko huyu, ila sasa asilale kwenye kajumba kadogo. Naona inakataa, yaani na kidogo tu. Kwaya naomba mchangamke muimbe kama aliyosema kwamba turarue mioyo na si mavazi. Muwe wa kwanza vile vile kuja hapa, nampiga kinanda wewe wa kwanza. Akiweka alafu ndio aanze kupiga kinanda. Nanyi waimbaji mje mara moja. Naomba vipite kote huko, wao wengine wako nje. Karibuni hata kabla hawajaanza kuimba. Karibuni. Basi nawashukuru sana kwa tendo hili jema kwa ajili ya kumwezesha. Tulinde watoto wetu, tuwape mafundisho mazuri, tuwarithishe imani thabiti, imani Katoliki, ili waishi na waweze kusali katika kanisa kama hili zuri hivi. Kesho na kesho kutwa tutakuwepo sisi. Tunawiwa hivyo na Mungu ametukabidhi kazi hiyo. Basi tuendelee kujikabidhi katika mikono yake Litufanikishe na tuweze kufikisha salama jahazi hili ambalo yeye mwenyewe anatukabidhi. Niwatakie kila la heri katika mfungo wa Kwaresima. Mnasalimiwa sana kutoka jimboni. Mwasha Baba Askofu Mkuu anawasalimu sana. Yeye amesali misa hii akiwa katika kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu saa 11 kamili jioni. Anawasalimu vile vile pacha wangu Mwasha Baba Askofu Henry Mchamungu, yeye amesali katika kanisa la Bikira Maria Mama wa Huruma Mbezi Beach. Kwa hiyo na mimi niko hapa nikawasalimu, mnaniona. Tunawatakia yote mema. Hata Chancellor vile vile naye anawasalimu. Ofisi yote ya Mwasha Baba Askofu Mkuu inawasalimia na kuwatakia kila la heri na baraka tele katika mfungo huu wa Kwaresima. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Tunamshukuru sana Baba Askofu kwa kutuunga mkono kununua vitanda na kadhalika. Baba Askofu, nasema asante sana. Siku nyingine nitakuita huko vizuri kwenye harambee ili paa tuna Baba Askofu, nikwambie mapema tu hili linavuja. Kwa hiyo linabadilishwa lote kadri wataalamu, lina matatizo. Kwa hiyo hili pia litahitaji zaidi ya milioni, kati ya milioni 80 hadi 100, 60 hadi 100 mpaka katikati, wataalamu wapo. Kwa hiyo tukishamaliza nyumba ya mapadi nitawaomba hao waumini ni wakarimu sana, kama unavyoona huwa kwa kweli ni wakarimu. Kwa hiyo kwenye hilo siku moja nitakuita Baba Askofu, usike kisonjo kama ulivyofanya leo, inatia moyo sana baba kutuunga mkono. Asante sana, nakushukuru sana. Karibu, tumpigie makofi kwa kuliona hilo. Mara baada ya baraka unajua Baba Askofu akija kuona Baba Askofu sio, kuna wengine wachache watapenda kupiga picha na Baba Askofu. Mimi nikiwa ni mojawapo, mimi mojawapo, bila kuwatambulisha kamati tendaji teule au WAWATA sijui na nini, nitawapa upendeleo kamati tendaji teule na kamati tendaji inayomaliza muda wake ni wale wale wengine pia nitapata nafasi ya kupiga picha na Baba Askofu. Alafu WAWATA, kwa sababu mmevaa vizuri, kwa upendeleo, mama mwenyekiti wa WAWATA, makamu, mmevaa mmependeza, najua mlijiandaa ili mpige picha na Baba Askofu. Kwa hiyo naona mkiondoka bure mtasema Father Msemwa naye vipi? Kwa hiyo nitawapa hiyo nafasi, sawa? Kwa hiyo nafasi hiyo mtapewa. Baba Askofu, karibu tuweze kumaliza kwa baraka.
Sasa tupate baraka. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu katika jina la Bwana. E Mungu, tunakuomba umimine kwa wema roho ya toba juu ya hawa waamini walioinama mbele ya adhama yako, na kwa huruma yako wastahili kuzifikia thawabu zilizoahidiwa kwa wale wanaofanya toba. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu.